The Library on Mwendokasi TV.
Katika maisha ya kawaida kuna nyakati unapitia mambo magumu sana. Unapitia katika maumivu yasiyovumilika. Unateseka, unamwaga chozi lako. Na hiyo ni maana halisi kwamba binadamu tumeumbwa kuteseka. Kila chozi la binadamu linalomwagika, hakika yupo atayekuja kulifuta. Nikukaribishe katika kipande hiki cha barua, simulizi fupi ambayo kwa namna moja au nyingine inaweza kukutoa chozi, itakuhuzunisha, itakusikitisha. Hiyo inatokana kwamba binadamu tumeumbwa na roho ya huruma, kulichukua tatizo la mwenzako na kulifanya kama la kwako. Simulizi hii imetungwa na mtunzi mahili hapa nchini Tanzania, anaitwa Bahati K Mwamba na kusimuliwa nami Dr. Zaki, ambaye inapatikana katika mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter kwa jina moja tu la Zaki OG, yani ZACKOG, au kunitafuta kwa WhatsApp nambari ya 0759 69 40 88 au kunitumia ujumbe mfupi au kupiga simu kupitia nambari 0676 60 14 87. Karibu tuanze kwa pamoja katika kipande hiki cha barua. Alifungua mlango gari lake kwa nguvu nyingi sana hadi kulifanya gari lake litoe kelele kwa mtikisiko. Hasira zake zilikuwa zimemjaa kila kona ya kiungo chake, kiasi kwamba aliona anachelewa kulifanya lile alilokusudia kulifanya ndani ya nyumba yake. Alisukuma geti dogo la kuingilia kwa nguvu nyingi kuliko hata uzito wa geti lile, na kulifanya geti lilalame kwa kutoa kelele bila kupenda. Alitembea kwa kasi kubwa kuuendea mlango wa kuingilia ndani kwake. Taa zilizokuwa zinawaka na kuleta mwangaza ndani ya nyumba yake aliona kama zinamdhihaki tu. Alitamani kuzipasua kabisa, lakini aliona kufanya hivyo atachelewa kulifanya lile alilodhamiria kulifanya ndani ya nyumba yake yeye mwenyewe. Mkono wake wa kulia alikuwa ameshika kipande cha ngozi ya mnyama aina ya kiboko. Kilikuwa kimekaushwa na kuwa kama fimbo, na fimbo ile ilikuwa ni maalum kwa ajili ya kumwadhibu mtu ndani ya nyumba yake. Mkono wake wa kushoto alikuwa ameshika waya mrefu na ni mwembamba, vyote hivyo vikiwa na kazi moja na madhubuti kuweza kumwadhibu mtu aliyekuwa anaishi ndani ya nyumba ya yule bwana. Alipofika mlangoni, alipokelewa na kilio cha mtoto mdogo. Mtoto yule alikuwa analia huku akilitaja jina la mama yake. Kitendo cha yule bwana kuisikia sauti ya mtoto mdogo akilia kulimwongezea hasira maradufu. Alitamani apae ili awahi kufika sebureni kumwadhibu mtoto huyo, kisha aweze kufanya lile alilokusudia kulifanya usiku ule. Alisukuma mlango kwa nguvu, huku mikono yake ikiwa anatetema kwa hasira na jasho la ugomvi likimtililika mgongoni mwake. Hakujali kuvua viatu wala kuvua koti lililokuwa katika mwili wake. Angelikumbuka vipi wakati hajatimiza kile alichokusudia kukifanya ndani ya nyumba yake? Na hakijatimia kabisa. Alitokezea sebuleni kama chui katikati ya ngome ya ngiri. Macho yake aliyatoa mithili ya kahaba aliyepoteza kondomu gizani. Macho yake yalikuwa ni makali sana, yaliwaka kama karabai ya mvuvi. Yaliangukia mwilini mwa mtoto mdogo apataye miaka 6. Mtoto yule alikuwa amejikunyata juu ya kochi, huku akiendelea kulia kilio cha kwikwi kikiwa kimemtawala nafsi yake. Mtoto yule macho yalikuwa yamemuiva kwa kulia kwa muda mrefu. Chini ya kochi kulikuwa kuna mwili wa mwanamke ukiwa umelala kifudifudi, na hakuonekana kujali hata kidogo kilio cha yule mtoto mdogo. Kwa nini mwanamke yule hakujali kilio cha mtoto mdogo? Hakuna aliyejua katika hilo. Hata yule mwanaume aliyeingia na bakora hakujali uwepo wa mwanamke yule chini ya miguu ya mtoto huyo. Yeye aliishia kumtupia jicho baya la roho ya chatu kwa mbwa. Mtoto naye alipoona jicho la mwanaume yule likiendelea kumtazama, ambaye alikuwa ni baba yake mzazi, Haraka haraka alijaribu kuweza kukimbia kwa sababu alijua nini kinafuata. Alishuka haraka juu ya kochi na kuanza kutimua mbio kuelekea upande wa chumba chake, lakini mbio zake hazikuweza kumsaidia hata kidogo. Aliishia kudakwa ukosi wa shati lake na kuvutwa kwa nguvu, kisha akabwagwa kando ya mwili wa yule mwanamke, huku mwanamke yule akionekana bado amelala na kuonekana kuto kujali uwepo wa mtu ndani ya nyumba yake. Je, mwanamke yule alikuwa amelewa kiasi asiweze kusikia kukulukakara za mwanaye pamoja na babaye? Hilo nalo lilibaki swali ambalo halikukawia kupatikana majibu yake. Baba yule mwenye hasira za mkizi alianza kumcharaza mtoto kwa waya aliyoshika mkononi mwake. Alimcharaza bila kujali maumivu makali aliyomwachia mtoto huyo. Kwake alitaka hasira ziishe kwa kumcharaza bakola familia yake yote. Mtoto alilia sana, alilia kilio cha uchungu, huku akiendelea kugaragara mwilini mwa mama yake ambaye naye alikuwa amelala bado. Hakuonekana kutikisika wala kujali chochote kinachoendelea. Baba yule alipoona ametosheka kumcharaza mwanaye, alimbeba mzega mzega na kumrusha upande wa pili bila kujali matokeo yake. Baada ya kumtupa mtoto upande wa pili ambao hata yeye hakuangalia, alishika vyema kile kipande cha ngozi aina ya kiboko kwa ajili ya kuanza kuushambulia mwili wa mwanamke ambaye alikuwa amelala chini kifudifudi. Alishusha bakora ya kwanza huku akifuatia na tusi zito la nguoni. Bakora iliweza kutua sawasawa kwenye mwili wa mwanamke huyo. Alinyanyua tena mkono wake juu ili aweze kushusha bakora nyingine. Tena alikusudia kushusha bakora yenye uzito mkubwa, lakini alijikuta ghafla amesita. Kwa nini amesita? Ni kwa sababu bakora ya kwanza ikuweza kumstua mwanamke yule wala kuonekana kutikisika hata kidogo. Ni ajabu hii. Kwa nini hakutikisika? Ngozi ya kiboko itue mwilini mwa mtu asitikisike? Hata si bure. Aliamua kuinama chini ili aweze kumshika mwanamke yule, lakini alijikuta anashindwa kuelewa nini kinachoendelea, huku hasira zake zisizo na kichwa wala miguu zikiendelea kuyeyuka kama barafu juani. Haraka haraka alipiga magoti chini na kugeuza mwili wa mwanamke yule. Laula! Mwili uligeuka mzima mzima, huku povu jingi likionekana limejaa katika kinywa cha mwanamke yule. Macho yake malegevu yalikuwa yamebaki kutizama tu bila kupepesa. Mwili ulikuwa ni wa baridi sana. Mapigo ya moyo yalikuwa yamesimama. Bwana yule aliruka hatua moja nyuma na kuangukia makalio yake. Alianguka huku akitoa mguno wa fadhaa, huku akisota kurudi nyuma. Aligota kwenye kochi lililokuwa mkabala na ulipo mwili wa mwanamke yule. Alikodoa macho yake huku mapigo ya moyo yake yakicheza kama kitenesi sakafuni. Jasho lililokuwa likimtoka hapo awali liliongezeka maradufu, huku mwili ukizidi kutetema kwa uoga. Mwanaume aliyeingia akiwa jasiri aligeuka kuwa mwoga ghafla, huku uso wake ukiwa umemshuka kama punje ya mchele, mwili ukiwa unatota kwa uoga. Akili yake ilikuwa imegoma kufanya kazi kabisa. Mwanaume yule alijikuta akianza kuita bila hata kujua jina alilokuwa akiliita. Kido, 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 aliita mara mbili, sauti iliyokwama kwama bila kutoka. Alikuwa anamuita mwanaye, mwanaye yule ambaye alimpiga na kumwadhibu vikali kabisa kwa kutumia waya. Alimpiga kisha akamrusha kwa nguvu na kuangukia upande wa pili ambako hakujali kabisa kumtizama. Kido, we Kido, aliita mara kadhaa mwanaume yule, lakini haikusikika sauti yeyote ile ya kuitika. Akili yake ilianza kufanya kazi, masikio nayo yalianza kusikia sawia kabisa. Ndipo alipogundua kuisikia sauti ya mwanaye. Ghafla kuisikia tena. Nyumba ilikuwa kimya kabisa. Haraka aliweza kugeuza shingo yake na kutizama kule ambako alimrushia mwanaye. Lo! Hakuamini kabisa mwanaume yule. Aliishia kuuona mwili wa Kido ukiwa umesambaa chini, huku ukiwa unaelea kwenye dimbwi la damu. Jamani, hapana, hapana. Alijikuta akiropoka kwa sauti ya upole sana.
Kama mwanamke aliyefumaniwa. Alinyanyuka na kumfuata Kido. Alimfikia na kuinama na kugusa mapigo ya moyo wake. Moyo ulikuwa umetulia kabisa na ulikuwa udundi tena. Kido alikuwa amekufa kwa kifo cha kuuliwa na baba yake mzazi. Kido alikufa kwa kujipigiza kwenye mlango wa jokofu, kisha aliangukia kisogo na kupasuka kabisa. Kido alikufa huku akiwa analia. Machozi yake hayakuweza kukoma hata kidogo. Hata wakati alipokuwa akikata roho, Kido alikufa huku akiwa analia. Alikufa akimlilia mama yake. Kido alikufa akimlilia baba yake aliyewatesa siku zote za uhai wao. Alitoa machozi ya uchungu sana mtoto yule, na alijikuta anatoa laana kubwa sana kwa baba yake, kwa kuwa ndiye alikuwa chanzo cha vifo vyao. Kifo cha mama yake kikiwa cha kujiua kwa sababu ya mateso kutoka kwa baba yake, huku kifo chake kikiwa ni kupigwa na kurushwa upande wa pili kuangukia kwenye jokofu, na aliyesababisha kifo ni baba yake. Hakika alikuwa ni majozi ya uchungu sana, msikilizaji, na bila shaka angelia hadi anafika kaburini. Je, machozi yake angemwacha salama baba yake? Mimi sijui, lakini kila chozi yupo atakayelifuta. Nikukaribishe katika kipande cha barua sehemu ya pili, tujue nini kitaendelea, nini kitatokea kwa baba huyu. Amesababisha mauti kwa mwanaye pamoja na mke wake kwa ujinga wake mwenyewe. Kwa nini amefikia hatua ya kuadhibu familia yake vikali kiasi hiki? Usikose katika sehemu ya pili ya kipande hiki cha barua. Jina langu ni Dr. Zaki. Karibu na usikose.
The Library on Mwendokasi TV.